Karibu tujifunze software development kwa kutumia free open source technologies. Kwenye hii video tutorial tunaenda kujifunza how to install Laravel pamoja na PHP, MySQL, XAMPP Control Panel na Composer. Laravel ni free open source high level PHP web framework inayotumika katika kutengeneza web applications katika software development. Hizi hapa ni steps or guidelines kwa ajili ya kuinstall Laravel kwenye Microsoft Windows 10 or 11. Step number one, install PHP. Ili uweze kuinstall PHP, unatakiwa install XAMPP. XAMPP ni control panel yenye Apache web server pamoja na MySQL database. So utafungua Google search engine. Hii ni Google search engine. Then kwenye search utakuja kuandika XAMPP. Sasa XAMPP download. Kisha click enter. Okay. Kuja kuchagua hii hapa link ya kwanza ambayo ni web address ni apachefriends.org. So click first link. So hapa utakuja kudownload latest version kwa ajili ya Windows. So click download 64 bit. So hii hapa utakuja kuambiwa your download will start automatically. Okay? Good. So kija hapa kwenye hii bar na so on download ita start hapa. Okay? Yes, download ime start. So nikiclick unaona hii hapa XAMPP ime start download. Ukishakuwa umefanya installation ya XAMPP kwenye kompyuta yako, yani baada ya kusha kui download utafanya installation. Installation is very simple. Uta install hii XAMPP. Another step is to verify PHP kama ipo installed tayari, sababu ukisha download XAMPP ndani yake kuna PHP engine. So tuna verify PHP, lakini mara baada ya kuifanyia installation. Okay, good. So utakuja hapa katika hii hapa desktop start button, uta search, utaandika cmd, write cmd kwenye search, then open command prompt. So hii hapa ni command prompt. So hapa uta check for PHP version. So write PHP space hyphen v, v is version, then click enter. So this is my current PHP version was installed on your computer. Okay, so now XAMPP is installed and PHP tayari na yenyewe by default imo humo humo. Okay, I think hii ni step number 3, step number 3, not 4, download Composer. So Composer inatuwezesha sisi kuinstall Laravel. Tuje katika hii hapa search engine, hapa kwenye hii sehemu ya search utaandika Composer, okay, download, then for Windows, okay, then click enter. Good. So now kuja kuclick hii hapa link, first link getcomposer.org ni web address. So click to download, itakuja hii hapa website. So hapa tutakuja kudownload kwa kubonyeza hii hapa, this one, okay, inaonekana hapo composer setup.executable, hii ndo na download. Okay, good. So click to download setup. So now hapa kuja kuona composer hii hapa, start ku download. Okay, after downloading Composer wafanya installation. Sina haja kuelekeza namna kuinstall Composer kwa sababu software installation inajulikana. Okay. So another step after installing a Composer, now verify Composer version. Okay, so Composer version, ndio hapa katika hii desktop start button. So niandika command prompt, open command prompt, then hii ni command prompt. So hapa andika composer then space hyphen and hyphen version. Okay, then click enter. Now my current Installed Composer version kwenye window yangu ni hii hapa. Okay, good. Another step is to create a directory kwenye hypertext documents. Hypertext documents ipo kwenye XAMPP control panel. Okay, so utakuja hapa kwenye your computer and this one, okay, my computer, my this PC, unaona kwenye local disk C, then ita open XAMPP. Okay, hii hapa ndio hypertext documents. Humu ndani zinakaa files za PHP, HTML, CSS na mengine. Hizo pamoja tunaziita ni documents za web hypertext. Okay, hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, unaweza ka create directory wherever katika kompyuta yako. For example, una create kwenye documents. Hapa kwenye documents, right click, click new, then new folder. Hapa kwenye new folder naandika laravel system. Okay, laravel system. Kwa si lazima ikawa kwenye htdocs, so lazima, yani so lazima ikawa kwenye hii htdocs, inaweza kawa popote kwenye kompyuta yako. After creating a directory or a project folder wherever, so lazima ikawa hapa. Okay. Another step is to create a Laravel project. Okay, so command in hii ku create a project, hii ndio command. Okay, so let's go command, okay, copy, then open folder ambayo tuli create. Folder yetu ni hii hapa inaitwa Laravel system. Yeah. So double click kwenye folder ambayo ume create, njoo hapa juu kwenye hii hapa folder address bar, peleka cursor yako, futa kilichopo, delete. Okay, hapa kwenye folder address bar, then hapa andika cmd. Okay, then click enter. Command prompt itafungukia katika hiyo path. Path ni hii. Okay, simply shortcut ya kufungua command prompt. Then hapa tunaenda ku create our project, then paste ile command, ile command tulio copy, this one, copy and paste. Okay, Composer ile ambayo tuli download ndio inatuwezesha sisi create project. Create project ni just a keyword. Which project? My project is Laravel project, and project name is my project. Okay, can be any name, can be inventory, can be human resource, can be student record, any name, any project name. So sample case mimi nimechukulia my project in the project name. After doing so, then click enter, click enter, okay, to execute. Then unaona hii hapa imesha start. Sometime kipindi inafanya installation, hapa ndo ina install Laravel. Okay, unaweza kukutana na errors hapa, unaweza kukutana na errors somehow. Ikiwa utakutana na errors and open your computer, navigate kwenye local disk C and XAMPP and PHP, then access php.in. Okay, php.in. I think this one. So right click, click properties, lazima iwe PHP file extension.in. Okay, and then right click, open kwenye notepad, can be notepad or notepad plus plus. So hapa kwenye php.in, control plus F kwa ajili ya kufind, then andika extension equal to zip. Okay, extension equal to zip kwenye kufind. Okay, so now find the next. So by default hii inakuwa commented, this is comment, so remove comment. Okay, remove comment. Ukisha remove comment, bas hiyo error ambayo ilikuwa inatokea itaondoka. After doing so, uta save changes. Okay, save changes.
After saving changes, go back. Okay, kisha go back, go back again, go back again. Utakuja tena kwenye local disk C and XAMPP. Hapa utakuja kuiclick hii hapa XAMPP control hii, right click, then run as administrator. Run as administrator and XAMPP control panel open. Okay, kama hivi. Ikisha open, restart ya Apache web server na MySQL database. So kama restart, click stop, stop and start again. Okay, restart ili kuweza ile php.ini tuliofanyia configuration, tulioedit, tulio uncomment ile line iweze kufanya kazi, lazima restart server. Okay, good. So here project inakuwa created, bado ina install project. Kwa make sure una internet access. Now nikija hapa katika this PC, our whereas documents, Laravel system, my project, now imesha start ku create project. Okay, installation imesha finish. Okay, kama unavyoona hiyo, na finally imefanya migration. Migration ni default tables ambazo zinakuja na Laravel. Default tables zinazokuja na Laravel zinakuwa migrated kwenye database, na default database ni SQLite. Okay, good. So another step is to run server. Run server, then open a project and run server. Step number 8, open project. Number 9, run server. So open project. Open project ni hii ipo kwenye documents, Laravel system, my project. Hii ni our project. Okay, project yetu ni hii. Okay, so project yetu ni hii hapa, kuna directory hii hapa ya app, bootstrap and other folders. Okay, good. So here tume open project. Another step is run server. So ku run server manake tunaifungua project yetu kwenye web, kuiona inaonekana vipi. So hapa hapa ambapo tulifanya installation, tunaingia ndani ya directory inaitwa project. Currently tupo kwenye hii hapa, okay? Au unaweza ka close command prompt, kisha unakuja hapa kwenye our project is Laravel system, open my project. Hii ndo root level for our project. Hakikisha unaona hizi directory app, bootstrap and so on. Hapo kwenye folder address bar unafuta kilichopo, then write cmd, then hapa unakuja ku run server. Run server kwenye tunaandika php, sorry, small letter php. PHP is our engine, okay? Then tuna access file inaitwa artisan. In this file artisan, hii artisan ni file inayotumika kwa ajili ya ku run server, kufanya migration, ku migrate data zilizopo kwenye file la PHP kwenda kwenye database, na management ya application inafanyika na artisan. Okay, so tuna access ile file inaitwa artisan. So now unaanza na engine ya Laravel, tumeweka PHP space, then tuna access hilo file inaitwa artisan, then tuna run server, unaandika save. Save is run server, okay? Then click enter to execute. Good. Now you can see now server na run kwa kutumia loopback IP address. You wanted to 7.0.0.1. So this is loopback IP address, okay? HTTP is default port number 8 for Apache ambayo tumeinstall kutumia XAMPP control panel. Tumesema XAMPP control panel inakuja na Apache web server. So Apache web server by default ina run katika port number 80, port number 8. Port number 8 is HTTP. So HTTP is protocol. This in IP address, okay? Na hii ni port number, okay, default kwa Laravel. So open web browser, Open web browser, this one. Njoo hapa katika address bar, sio hapa katika search engine, hapa juu kwenye hii bar ambayo unaandika address hapa. Hapa tunaandika hiyo loopback IP address, kwa sababu by default protocol ya Apache ni port ni HTTP protocol. Huna haja kuandika HTTPS wala HTTP. Kwa hapo unaandika moja kwa 127.0.0.1 then colon then port number hapo, okay, then click enter. Okay, now the Laravel project imeshakuwa. So hii ni default page ambayo utakutana pindi ukistart application. Sasa imekuja na documentation, we have a laracast and Laravel documentation. Ukiklik hapa utaenda kuona hiyo documentation kwenye new page ambayo ni hii. So hii ni Laravel official website kwa ajili ya hiyo Laravel pamoja na tools nyingine, installation, configuration, project structure, how to deploy Laravel. Okay, so to concentrate sana vitu hivyo. Okay, so tukisha kufanya kitu kama hicho, step inayofuata ni step ipi? After running server, then another step is open our project in Visual Studio Code. Visual Studio Code ndio ambapo tutaenda kustart programming. Kustart what? Programming. Tunaenda kutengeneza system, kuprogram system natumia Visual Studio Code. So make sure umefanya installation. So how to install Visual Studio Code? So open Google search engine. Okay. Hapa utaandika download Visual Studio Code. Okay. Here hapa. For Windows 11, Windows 10, wherever. Okay. So now click enter. So here hapo Visual Studio Code, click first link. Okay. Good. So download it for Windows. You know? Now select download. Installer. So hii hapa ni unaacha hii hapa user installer 64 bit. Hii hapo, then utakuja kukliki button ya download for Windows. Okay. Direct link ni hii download, lakini nikiklik hapa Visual Studio Code download imesha start. Okay. After downloading Visual Studio Code, fanya installation mwenyewe, sababu installation inajulikana. Installation ni just kukliki next, next, next. Okay. Good. Na make sure umecheki kwenye path. Kuna sehemu anakwambia kuna kibox kimeandikwa path, kiwekee tiki hiyo. Then after downloading and installing Visual Studio Code, hii ni free open source IDE, okay, IDE for software development. Asilimia kubwa natumia kwa ajili ya software development. Okay. Now current your server ina run kwenye local hosting. Stopisha server. How to stop? Press Control hold and C. Okay, so Control hold and press C. Okay, Control C. Hii hapa nimestopisha. Okay, so now I open a Visual Studio Code. So shortcut is code space dot forward slash. Okay, shortcut for opening Visual Studio Code. Okay, so now click enter. Okay, good. Visual Studio Code ita open, ina open, inafungukia kwenye hii directory as well, inafungukia kwenye hii directory. Okay, inafungukia kwenye directory. Kuna Visual Studio Code hii hapa ime open hii hapa. So by default itafunguka hivi Visual Studio Code. This is our project ni okay, app bootstrap. Okay, step number one, open .env. What is .env? Hii hapa .env ni file ambalo limekuwa hidden kwenye Linux. File ikianza na dot nyuma Hilo file maana yake ni hidden, halisomeki tena, yani huwezi kuli access rahisi no .env. Kwa zile configurations za siri zote zinawekwa humu, such as API address inawekwa humu, key mbalimbali zinawekwa humu, na database connection parameters zinakuwa ndani ya .env. So now click it. Kisha click, unaenda moja kwa moja kwenye database connection parameters. By default Laravel ina point kwenye SQLite database. SQLite ni default database ya what? Ya Laravel. Nikija hapa katika project tree structure hii, nikija kwenye I think is database, now you can see database is SQLite hapo, SQLite. Now tunatakiwa to move from SQLite to MySQL, kwa sababu by default ipo kwenye SQLite. Tunataka to move kwenda kwenye MySQL. So unachokifanya, unakuja kwenye hii line hapa, una comment, unaweka hash, hash is comment, then una uncomment hizi line hizi. Kwa sasa itakuwa inasoma database ya MySQL. Now database connection parameters. Database host is 127 or localhost, port number is default. Database name remove Laravel, andika my for example system, my system for example. By default user is root kwenye MySQL na database is empty, no database, no password, password is empty kwenye okay. After doing so, right, yes, kwenye file, then save changes. Okay, so now tunaona katika database ya MySQL na create this database my system. Okay, so njoo hapa katika hii desktop start button, andika XAMPP control panel. So make sure ume start Apache, make sure ume start MySQL. Then hapa kwenye MySQL hapa mbele yake kuna hii button imeandikwa admin, so click admin hii hapa. Now you can see PHP my admin panel. Okay, so click on new, then database name is my system tulioandika pale, then click create. So database name has been created. Okay, database name has been created, no tables. Alafu ukishafanya kitu kama hicho, unakuja hapa katika project hapa, current ilikuwa ina run mara ya kwanza, tukaistopisha, tuka run Visual Studio Code, tukaandika code hapa. Hapa tuna migrate, tunaandika PHP space artisan migrate, then click enter. Okay, the SQLite database configured for this application does not exist. My system. Would you like to create it? Hapa nime save changes, I think kwamba nimehama kwenye SQLite itumie. Okay, I'm sorry. So hapa database connection hii uncomment, lakini baada ya kuandika SQLite unaandika MySQL, ndio maana alikuwa anapata sababu pale. Afu nikija hapo control C, maana yake nimestopisha ile kwa command niloandika mara kwanza, narudia tena ile command php artisan migrate na click enter. Then nime migrate table ya kwanza users, ya pili cache, table ya tatu I think session, na table inaitwa session. After migration nikuja katika database MySQL hii hapa, okay. Nikija nikirefresh, okay, now you can see database yenyewe hii my system. Nikiklik my system, and number of tables, sessions, users and password reset tokens. Akiforget password inaingia hapa, and cache locks and cache. Hizi ni default tables ambazo zipo. For example, nikiklik kwenye users, hamna users. Okay.
Inaendelea kufanya migrations. So, muda mwingine inaweza kastaki tu isimalizie, sababu hichi kitendo kwa unabonyeza control C, unaweza tena control C, hii hapo imemaliza. Hichi kitendo tulichokifanya hapa kwenye PHP my admin, just kuona hizi tables. Nikija kwenye database yenyewe my system, nikiclick na iclick my system, okay, then naenda kwenye more na nabonyeza hii designer hapa, ninaona schema what relationship. Now you can see hizi no relationship baina ya tables. Hakuna table yenye relationship na nyingine, hakuna relationship, kila table ni independent, okay. Na table ya users kama unavyoona, okay. Hizi zote hizi hazina nini, hazina relationship. The same process unaweza ukaifanya kwa kutumia command line, okay. So unakuja hapa katika desktop button, then write command prompt cmd, cmd itafunguka kama hivi. Then hapo unaandika cd change directory space backward slash, then click enter. Then cd change directory to xampp, then cd change directory to MySQL, then cd change directory to what? To bin. Hapa ni MySQL, MySQL, then space MySQL, then space hyphen u, user is root, hyphen p, p is default empty, then space and hyphen h is local host somehow, kitu kama hicho. So then na click enter, password is empty, this one. So nimeingia kwenye MariaDB kwa kutumia command line show databases, okay, then colon show databases, show number of databases zilizopo katika MySQL. Then database yetu ni hii hapa, my system, okay. So now hapa nakuja kubonyeza command hii hapa, use system, use my system database changes, then show tables, kuna table ngapi, then terminate. Table zenyewe ndio zilizotokana table ya cache, cache locks, failed jobs and so on, or your batch and migrations, ndio zile ambazo tuliziona pale. And just hizi hapa, okay, and my system ndio hizi. Kwa hii ni graphical user interface database management kwa kutumia PHP admin. Hii ni command line interface database management kwa kutumia commands, SQL command, the same. Kwa hapo nasema this describe migrations, describe migrations, then terminate, terminate. Hapa nakuja kuangalia hii hapa migration. So hiyo ni the same, na nikibonyeza hii migrations kisha nikabonyeza structure, kwa hiyo ni sawa ID. Hii ni physical schema inaonyesha data type, data size and other constraint like primary key and so on. Hiyo ni sawa na hichi nifanya hapa. Nikitaka nizione data na click browse, naona data. Kuna data tatu, migration iliyofanyika ni ya users, cache pamoja na hii. Hizi ndio migrations. Kwa hicho ni sawa na ufanye hivi katika command select, okay, then styles or from table name is migrations, okay, then terminate. The same. Okay, now see ya kwanza imefanyika migration ya users, cache table pamoja na hiyo hapo. Close it. Hapa tulichokifanya tume install Laravel database management system na kufanya connection baina ya MySQL pamoja na web application. Now kinachofuata ni kuprint hello world, print hello world, okay, at least print hello world. So open routes kwenye Laravel project. So open hapa ni Visual Studio Code. So navigate kwenye routes directory, okay, routes, Kwenye routes open web. Hii hapa ndio inayo print ile page ya kwanza welcome, ambayo niki open, niki just run server hii. Yes, server may run. Then hii hapa ndo imefunguliwa hii hapa, okay? Hii kwa maana yake ni nini? Nataka ni print hello world baada ya kuonekana hichi. Ukisha print hello world, maana yake unaweza kufanya chochote pale, unaweza kufanya any data display. So default code zinazoonekana ni hizi default, yani zile zinazoonekana ambazo ni hizi, okay? Na kweli default ndio hizi hizi welcome. Sasa tunataka tuhame hapo tu display tunachotaka sisi, okay? Ku print hello world una replace na kuandika hichi kitu hapa, okay? Tutaenda kujifunza ku create software, lakini kwa sasa just tuone tu flow of control ipoje. So scope, ni copy hichi kitu chote hichi, okay? Copy it and open kwenye root, then paste hii hapa, return hello world, okay? And then save changes, save file, then refresh the browser. Another step, this is a browser, make sure server ina run. Kujua kama ina run, unaona imeandikwa press control and C to stop, manake ina run hiyo. Ili kuthibitisha kwamba ina run, unaona hichi kitu kwenye info hapo, unaona server running on hii hapa IP address na hii ni port number. Hapo ni ushahidi kwamba ina run. Ukiona ipo hivyo basi hairun. Then just refresh. Now you can see hello world. Kubadilisha, unaweza kuandika hapa jina lolote na just itaonekana. Okay, good. So baada ya hello world hapa tutakuja ku press components mbalimbali. Okay, kwanza ni tutakuja ku create top navigation, ya ku create top navigation. Top navigation itakaa hapo, okay. This is top navigation. This is top navigation. This is side navigation. Side navigation itakuwa hapo hapa. Okay. Yani baada ya kuonekana hello world itaonekana hii kitu, okay. Side navigation, okay. Side navigation. In hapa kutakuwa hizi zifuta, okay. Zifuta. And website contents zitakuwa hapa, website contents. Okay, na humu kutakuwa na menu, kutakuwa na menu, for example home, about us, contact us, view and the menu. Hapa kutakuwa na toggle button ambayo nikikliki navigation inarudi ndani, natoka nje. Hapa kutakuwa na user log out. So click hapa is log out, okay, log out, log out. Yani kwa badala ya hello world, baada ya hello world tunaweka web content as well. Okay. Another step is now, yes, now tumemaliza ku define our project. Okay. Hizi hapa ni final commands, yani commands ambazo revision. Una install composer, then una install my control panel xampp, unakuja kucheck version, una install composer, unakuja kucheck version, unakuja ku create Laravel project hii hapa, then unaingia ndani ya project, then una run server. Kwenye next video tutorial tutakuja ku learn about Laravel project structure. What is project structure? Ndio hii hapa. Kwenye documents, Laravel system, my project. Kuna mafolder nadhani unaweza kawa uyaelewi, app, bootstrap, database. Artisan tulieleza na manage project .env, ambayo tulifanya database connection hapo. Naona kuna mingine ambayo umeshaanza kuyaelewa, eh? Kama hii .env, humu ndo tuliset zile Database parameters. Artisan ndo tuli run server, okay, na tuli migrate tables default za Laravel kwenda kwenye MySQL, tulitumia artisan. Nadhani hizi mbili ushazielewa kazi zake. Sasa routes ndio hiyo tulifungua muda si mrefu kwa ajili ya kuroute hello world, okay? Na database ndio tulisema humu ndani kuna faili la database default Laravel inakuja na SQLite ambayo ipo hii, ila kwa sasa hivi haitumiki kwa sababu tuliondoa tukaweka MySQL. Of course kuna mingine ushaelewa elewa hapa. Sasa tunaenda kuangalia project structure, kwamba kuelezea kimoja kimoja nini maana ya app, bootstrap and so on. Kuna baadhi ya developers wanatengeneza system, lakini hizi trees, hizi structure za project sometimes ikaleta shida kwenye kuzielezea. Ukiweza kuzielezea hizi, wewe ni utakuwa expert mzuri sana wa systems. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna masuala ya security ya system inapatikana kwenye hizi folder tree structure. Ili implement secure system, lazima uelewe hizi tree structure na flow of control ya hizi folders na propagate vipi kutoka folder moja kwenda folder nyingine. So usikose next video tutorial